Naongea na mtu ambaye amekataliwa na watu wa kwao. Naongea na mtu ambaye maisha imefika mwisho. Naongea na mtu ambaye anasema, mtumishi wa Mungu, nimefika mwisho. Watu wamekuongea wanasema wewe ni mtu wa Illuminati. Wamekunenea maneno ya uongo. Wamenena maneno mabaya kuhusu watoto wako na kuhusu maisha yako. Wamesema hautatoboa. Wameenda kwa manabii na kwa waganga na kwa kila mahali wakakutabiria maneno ya uongo. Niliitwa na Mungu nikiwa kijana mdogo. Nilizaliwa nikiwa tu na kipawa. Naongea hivyo nikiwa na machozi ndani ya moyo wangu. Naongea hivyo nikiwa na kilio cha ajabu. Maana wachungaji tunapigwa vita na waimbaji tunapigwa vita. Na pia watu tunapigwa vita sana. Unapoonekana unainuliwa, shetani pia anajiinua kukuweka chini. Ukionekana unaenda kiwango kingine, shetani anajiinua kukuweka chini. Kuna kitu ningependa kukuambia ya kwamba jipe moyo tu, maana baraka zako ziko mbele. Naona Mungu akikuinua kwenda kiwango kingine. Mungu aliyoruhusu wa kudharau ndio Mungu ataruhusu wa kuheshimu. Mungu aliyoruhusu wa kudhihaki, wa kukatae, wa kukemee, wa kuambia huwezi, huyo Mungu ndio ataruhusu wa kuheshimu. Mungu aliyoruhusu Hana aitwe tasa, ndiye Mungu aliyeruhusu Hana aitwe mama wa nabii. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Your tomorrow is bigger than today. Unaenda mbali. Naona watu wakiinuliwa. Naona watu wakibarikiwa. Naona watu wakienda kiwango kingine. Naona mtu ambaye amefika mwisho. Anasema mimi nimefika mwisho ya kutosha. Anasema nimeng'ang'ana. Nimefanya kazi. Nimemtumikia Mungu. Nimehubiri. Nimeimba. Oh my God. Lakini bado hujafanikiwa. Lakini bado maisha ni yale yale. Umeimba kwenye makrusedi. Umehubiri. Umetangaza injili ya Bwana. Bali nimekuja nikuambie kuna malipo. Wakati nilianza kuhubiri, watu wa kwetu walisema mimi ni Illuminati. Nikanenewa maneno mabaya. Hata watu wangu wa karibu wakanikataa. Nikasikia sauti ikaniambia, nilikuita peke yako na nimekuita unifanyie kazi. Wakati nilianzia kuimba, niko na watu wa kwetu wako na pesa, lakini hawakunisaidia. Lakini cha ajabu Mungu alinitumania. Hata wa leo Mungu ananitumania watu wa kunisaidia. Huduma hii mnaiona inasonga kwa miujiza za Mungu. Sina mama yangu amenisaidia, sina baba yangu, niliachwa nikiwa mtoto mdogo. Sina hata auntie ambaye ananisupport ama mtu yoyote. Ni Mungu tu anayenisaidia kufanya kazi zake. Nimepitia wakati mgumu na kipindi kigumu cha maisha. Nimepitia mambo magumu kufika mahali nimefika. Mimi ni kijana mdogo, nimenenewa maneno mabaya ya uongo. Nimekataliwa, nimetukanwa, lakini Mungu amenisimamisha. Mungu amekuwa mwaminifu kwa mtumishi wake. Nimetumwa na Mungu nikwambie, jipe moyo. Naona baraka mbele yako. Naona neema ya Mungu mbele yako. Naona ukishinda. Naona ukifanikiwa. Naona ukienda mbali.
Kama watu wangeambiwa siku moja Daudi atakuja kuwa mfalme, watu wa kawaida wangekataa. Watu wanaangalianga kama wanadamu, lakini naye Mungu anaangalianga kama Mungu. Watu wanaangalia tu na macho ya nyama na kusema huyu hawezi faulu. Watu wanaangalia na kusema this is nonsense. Lakini macho ya Mungu yanaona ukiwa mtu mkubwa. Macho ya Mungu yanaona ukiheshimika. Macho ya Mungu, kuna macho ya Mungu kando na macho ya mwanadamu. Sauti za watu zinaongea, lakini sauti ya Yesu ikiongea, oh my God, sauti zote zinakuwa kelele. Watu wa kwetu wakanidhihaki, wakanikataa, wakanikenjeli, wakasema sina chochote, ati wakasema nitaanzia vipi. Marafiki wakanitoroka, wakasema sikusoma. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, wapendwa. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema kila wakati. Haijalishi unapitia nini. There is God in heaven. Kuna siku moja nilifika mwisho mpaka wakati kulikuwa kunanyesha. Hiyo siku nilibingirita kwa maji machafu, nikamwambia Mungu, kama unasikianga watu nisikie leo, nikumbuke kwa huduma yangu. Nilitamani kuwa na hata wimbo moja tu wa kumtukuza Mungu. Nilitamani tu hata siku moja nione nikiwa na elfu zangu kama tatu. Lakini leo Mungu amenibariki mahali nimefika na amenisaidia. Wewe umefika mwisho. Unasema mtumishi wa Mungu, nimefika mwisho. Nimekuja nikwambie jipe moyo. Wacha kulia my sister. Wacha kufika mwisho. Wacha kukata tamaa. Kuna Mungu. Jipe moyo. Nimekuja kama brother yako. Nikwambie kuna Mungu. Nilipitia wakati mgumu sana. Sana. Watu wakaninenea maneno magumu. Lakini kuna Mungu anayeinua, anayebariki. Jesus is the final say of your word in your life. Mungu ndio ako na neno la mwisho katika maisha yako. Mungu ndio ako na final say katika maisha yako. Wanadamu wanaongea, lakini Mungu anatenda. Mungu ako na sababu njema na ako na kusudi njema katika maisha yako. Mungu anapanga kukubariki. Mungu anapanga kukuinua. Nataka nikuombee na wewe uamini. Nataka nikuombee na wewe uchukue hatua ya imani. Umefika mwisho. Umekata tamaa. Nataka nikuambie tu, my sister, my brother, jipe nguvu. Mbele kuna baraka zako. Mbele unaenda kuinuliwa. Mbele kuna baraka kubwa katika maisha yako. Saa hii unateseka, unafungiwa nyumba. Saa hii wanakudharau maana huna chochote. But mbele kuna baraka. Mbele kuna baraka zako. Mbele kuna kuinuliwa. Mbele kuna kuheshimika. Mbele. You can change tomorrow, but you cannot change today. I want to pray for you, and God is going to do something upon your life. Let us pray. Baba yangu nakuinua, nasema ni asante. Kuna watazamaji wananitazama kutoka Tanzania, Nairobi, Pipeline, Machakos, Nakuru, Naivasha.
Nairobi na vitongoji vyake wananitazama, mpaka US, India, kila mahali, dunia nzima inanitazama. Kuna mtu amefika mwisho, amekata tamaa, ameongelewa maneno ya uongo, wachungaji na manabii wamefika mwisho. Baba, namuombea hao wote wanaonitazama nawaitishia neema na rehema zitokao kwako. Achilia neema ya ajabu katika maisha yao. Nyamazisha kila sauti zote za kuzimu zinazonena katika maisha yao. Achilia neema na ulinzi wa ajabu, na wafunike na damu ya Yesu Kristo na ukuta wa moto wa Roho. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nilizaliwa kama nabii tangu nizaliwe. Unataka nikutabirie, unataka nikuombee, uko na shida fulani inakusumbua, maisha yako unaona imefika mwisho. Unaangalia maisha yako unasema, "Mtumishi wa Mungu, mimi nimefika mwisho." Naweza nikakuombea kwa simu na tukazungumza. Sio lazima uwe na sadaka ndio nikuombee. Nitakuombea na wewe uamini. Baada ya miujiza utatoa ushuhuda. Namba yangu ni 0752. Namba yangu ni 0752 87 59 93. 0752 87 59 93. Narudia mara ya mwisho namba yangu, 0752 87 59 93. Namba yangu ya M-Pesa ni 0110 86 92 43. Naitwa Evangelist Jeremiah Ngei. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema na Mungu akufungulie milango in Jesus' name.